Naam, suala jingine linasema, je, ikiwa nitasali na ikawa katika kila rakaa kuna sura nairudia kuisoma kisha nasoma sura nyingine, kwa mfano ikiwa nasoma kila rakaa Surat al-Ikhlas na sura nyingine baada ya Surat al-Fatiha, kutokana na faida ya sura nilizosikia bila ya kuitakidi kuwa ni sunna, je, itakuwa nimeingia katika bid'a kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema sura iliyokuwa si al-Fatiha katika sala hapana neno kuirudia hata ikiwa katika rakaa moja. Ama surat al-Fatiha ndiyo haijuzu kurudiwa bila ya dharura. Dharura kama mtu kakosea kidogo anataka kujisahihisha akairudia tena aya, basi hapana neno. Lakini vinginevyo hata aya moja haitakiwi irudiwe tena, sababu surat al-Fatiha ni nguzo katika sala na nguzo hazirudiwi mara mbili. Ama sura nyingineyo kuirudia katika rakaa moja hapana neno, au zaidi ya rakaa moja yani vile vile hapana neno. Na hili kwa kweli kama mjuavyo limetokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu katika maansari alikuwa akiwasalisha katika Masjid Quba, na akawa kila katika raka anaanza na baada al-Fatiha anaanza na kul huwallahu ahad, halafu ndio anasoma sura nyingine. Na wakawa wale wanaosalishwa wanamwambia kwamba kwa nini unasoma sura hii alafu nyingine, ima isome hii utosheke au tafuta nyingine ambayo unaitaka. Lakini yeye akawaambia, mimi nataka hivi hivi ninapofanya, ima mkubali nikusalisheni au vinginevyo tafuteni mtu mwingine akusalisheni. Lakini wao kwa vile walikuwa wanamuona yeye ndiye ambaye wamemwafiki zaidi, hawakutaka kusalishwa na mtu mwingine, wakastahimili mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kitu gani kinakukuzuia wewe usifanye wanayokuamuru watu wako, na nini kinakufanya uishikilie sura hii katika kila rakaa? Basi yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbuha, mimi naipenda sura hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, mapenzi yako kwa sura hii basi yatakuingiza peponi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza huyu bwana, lakini alimwambia kitu gani kinakufanya wewe usiwaitikie hao wenzio wanalotaka na kikakufanya uishikilie sura hii. Kwa hivyo ikiwa mtu anasalisha ni vyema, yani kama wale wanaosalisha wanapendelea asirejee sura kama hivyo, bora kuwafuata, lakini vinginevyo si haramu kwake, kama tulivyosema, madamu ni sura nyingine iliyokuwa sio al-Fatiha. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba alimuuliza kwa nini usiwafuate wanavyokuambia wenzio, lakini hakumkataza, alimwambia kama ni kwa ajili ya mapenzi yako ya sura hii, basi mapenzi yako yatakuingiza peponi. Kwa hivyo ikiwa mtu anasali peke yake ndiyo kabisa, bila shaka itakuwa hapana neno ikiwa atapenda kurejea sura yani hiyo Ikhlasi au nyingineyo pamoja na sura nyingine, hata ikiwa katika kila raka ambayo inasoma sura. Jambo hili halikatazwi bila kuitakidi kwamba ni sunna kama alivyosema mwenye kuuliza. Wallahu a'lam.